Ligi kuu ya soka ya NBC imesimama kwa sasa kupisha michuano ya kombe la dunia ya kufuzu kwa timu za taifa. Lakini katika kipindi hiki cha mapumziko ndani ya Coastal Union kuna jambo gani linaendelea? Meneja wa Coastal Union Abdurrahman Mwinjuma maarufu kama Ubinde, nini hasa kinaendelea ndani ya kambi ya Coastal Union kwa sasa wakati huu wa mapumziko?
Ya kwanza kinachoendelea mpaka dakika hii ni kuwa na wataarifu kwamba hatukuvunja kambi. Mazoezi yanaendelea hapa jijini Tanga chini ya kocha mkuu Juma Mwambusi.
Na kwa hivi karibuni hatukuwa na matokeo mazuri kiasi kwamba hata mwenendo wetu haukuwa vizuri. Kama technical bench mmefanya kitu gani sasa ili kuhakikisha mnarudisha ile ari, morali na standard ya timu?
Ya kwanza nikiri, ni kweli hatuna matokeo mazuri, wastani wetu sio mzuri wa matokeo. Ni kwanza tumekaa kama benchi la ufundi pamoja na wachezaji, na kubwa ni kwamba wachezaji wamekiri hilo kwamba hatuna matokeo mazuri. Kwa hiyo sisi kama benchi pamoja na wachezaji tumeungana kwa pamoja kuhakikisha tunairudisha Coastal Union sehemu yake sahihi.
Baadhi ya mashabiki wenye mioyo midogo na isiyostahimili nyakati ngumu kama hizi, nini ambacho nawaambia?
Klabu kongwe kama Coastal Union imeshapitia nyakati hizi sana. Kubwa ni kuwa wastahimilivu, tuipe ushirikiano uongozi ufanye kazi, tuipe ushirikiano benchi la ufundi, wanachama wawe pamoja na timu yao wakati wote. Mechi zilizobakia za nyumbani ni nne, wajitokeze, waisapoti timu yao, naamini tutafika malengo.
Tumebakiwa na takriban mechi 7 kabla ya kuhitimisha msimu huu. Nini ambacho nawaambia wanachama, wapenzi na mashabiki wa klabu ya Coastal Union?
Ya wanachama, wapenzi na mashabiki wa Coastal Union wategemee makubwa, jinsi tulivyokaa na wachezaji, jinsi tulivyokaa kama technical bench, jinsi uongozi ulivyokuwa karibu na timu kwa sasa, kwa hakika wategemee makubwa mechi 7 zinazokuja.
Basi nikushukuru sana, asante Okay.
bana, shukrani sana.
Huyo ni meneja Abdurrahman Mwinjuma